Swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa mchango wa sekta binafsi katika maendeleo ya uchumi na taifa imeendelea kutenga na kulipa madeni ya wazabuni na wakandarasi yaliyohakikiwa na kukubaliwa. Aidha, serikali imeongeza bajeti ya madeni kutoka wastani wa shilingi bilioni 400 hadi wastani wa shilingi bilioni 700 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2016/17 hadi Disemba 2023, jumla ya madeni ya wazabuni na wakandarasi yaliyowasilishwa kwa uhakiki yalikuwa shilingi bilioni 3110.33. Kati ya kiasi hicho, madeni yaliyolipwa ni shilingi bilioni 2128.54, ambapo shilingi bilioni 1032.13 ni madeni ya wazabuni na shilingi bilioni 1096.41 ni madeni ya wakandarasi. Madeni ya shilingi bilioni 981.79 yalikataliwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa nyaraka, madeni kubainika kulipwa tayari pamoja na makosa ya ukokotoaji.
Mheshimiwa Waziri, bilioni elfu ndio trilioni?
Ni trilioni 3.
Haya, asante sana. Mheshimiwa, haya, mwenye swali naona ameridhika. Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ucheleweshaji wa madeni ya makandarasi nchini, hususan barabara ya Garbabi Mbulu na barabara zingine nchini, na gharama hii kubwa inasababisha nchi kulipa madeni makubwa baadaye. Je, serikali ina mkakati gani sasa wa kulipa makandarasi kwa wakati akiwemo yule wa Mbulu Garbabi?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, majibu.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika, mkakati ambao serikali imefanya ni kuongeza fedha zinazokwenda kwa ajili ya kulipa certificate ambazo zinaiva katika mwezi husika. Kwa sasa sisi pamoja na Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya TARURA ambazo zinasimamia masuala ya barabara tumeongeza kiwango tunachotenga katika kila mwezi. Kwa mfano, kwa upande wa barabara zinazosimamiwa na TANROADS tumeongeza kutoka takriban bilioni 52 kwa mwezi tangu hadi bilioni 70 kwa mwezi ili kuweza kulipa kwa wakati wa kandarasi ambao certificate zao zinaiva.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nini kauli ya serikali kwa mabenki ambayo yamekuwa yanafilisi wazabuni?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kauli ya serikali ni kwamba mabenki wasiende haraka kwenye njia hiyo ya kuwafilisi wazabuni, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ameelekeza kila tunapotenga fedha, asilimia kubwa ya fedha iende kwa wazabuni wa ndani ambao wengi wao ndo wanaokopa kwenye mabenki haya ya ndani.
Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Josephat Kandege anauliza, je, kuna mpango gani wa kurasimisha na kurahisisha ubadilishaji wa fedha za kigeni kati ya Tanzania, Zambia, Malawi na Msumbiji? Waziri anajibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Benki Kuu